Mgombea ubunge wa kaunti ya Kimilili Didmus Wekesa Barasa anayetuhumiwa kwa mauaji ya msaidizi wa mpinzani wake Brian Khaemba wa chama cha DAP ameshinda ubunge katika kaunti hiyo nchini Kenya. Barasa amefanikiwa kutetea kiti chake kwa kupitia chama cha United Democratic Alliance ambapo ameshinda nafasi hiyo kwa kupata kura 26,000. Mvutano mkali ulitokea katika kinyang'anyiro hicho cha kugombea ubunge wa kaunti ya Kimilili ambapo alichuana na wagombea wengine ambao ni Peter Makoka wa ODM na Erastus Muchimudi wa Jubilee. Taarifa inaeleza kwamba wagombea wote walioshiriki katika uchaguzi huo hawakujitokeza wakati wa zoezi la kuhesabu kura. Wakati zoezi la kuhesabu kura likiendelea, uliibuka mvutano mkubwa katika maeneo ya bunge huko kwenye shule ya upili ya wavulana St. Luke Kimilili, ambapo jeshi la polisi lilikuja kuzuia ghasia hizo. Hapo awali maafisa wa polisi walimkamata afisa msaidizi wa kituo cha kupigia kura cha Luanda katika kaunti ya Kimilili kwa madai ya kuvuruga kura za uraisi. Hata hivyo, aliachiwa huru baada ya maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC na polisi kugundua kuwa kituo hicho kilikuwa na maeneo mawili ya kupigia kura. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.